Mwana Chelsea mwenyewe mnateta nini bana? Mwambie kijana ya kutoka Teso kwa Ngamur, Busia County.
Na kwani leo ni wana Chelsea tu wanapiga simu?
Ni kama wamepatiwa allowance.
Ngoja mwache kuongoza ligi muda yote na kuna kenye mnachukua.
Ngoja, wajua ni siku yao. Sawa.
Ai, sawa.
Mwache
Hey,
Tunajua ni siku yenu.
no comeback.
Sawa.
Siku yetu aje, wacha wana Chelsea maneno yao.
Amesema naitwa nani huyo?
Mnateta nini?
Unaitwa nani?
Naitwa kijana mdogo Polo kwa Ngamur, Teso, Busia County.
Teso Busia huko, kijana mdogo.
Na hiyo
Chelsea kama Chelsea my friend. Niko Radio 47 TV47 live na waona. Kando hapo.
Na hiyo kiburi yote, wewe ni kijana mdogo kweli?
Kijana mdogo Polo kwa Ngamur.
Kijana mdogo na ana kiburi.
Una kiburi wewe ni kijana mdogo?
Ndio huyo sasa.
Ni kijana mdogo size kubwa.
Furisha hiyo kiburi na chapa mandashi punde punde.
Sio kiburi my friend, kiburi ya nini?
Una maneno.
This is becoming another.
Hebu niambie kama shabiki.
Hey, hivi mkono tena nimekuona, inua kidole nimekuona. Je, vipi unasemaje?
No.
Ai.
This is becoming another cult.
Hakuna kiburi bwana, ni wana Chelsea wenyewe.
Muna kiburi jamani.
Wapi panda kwa meza na uweke chapa mandashi na ulipue hiyo kiburi bwana.
This is another cult in the making.
Ai. We niambie kama huyu mmoja ndiye anatukoroga hivi.
Wakifika 10 manake
Wafike 10 tu.
Tunaisha,
ni yeye, Hassan Arani, Ibrahim Chelula,
Alafu
Abdullahi Abu.
amelazimisha Abu
alafu pia CEO wetu pia Njoka pia ni mwanachelsea.
Njoka.
Jana alipitia hapa wakati Chelsea wanafanya mambo, ai wacha bwana, walitutembelea.
Kwa hiyo Abu ameconfirm mwana Chelsea.
Abu Abdullahi ni mwana Chelsea.
90 plus Radio na TV47 show fanatic sana.
Hey.
A friend ni Alfred Musumba, mpigie kutoka Kericho, ni fan wa Ingwe. Alafu msalimie sana Kasim Arocho, sura nzuri na Queen of the Mic. Na huyo Gen Z from Morocco.
Ati wewe ni Gen Z.
Steven Nyonga. Wameanza kujiita kijana mdogo. Anasema hivi, na watizama nikiwa umo. Kipindi shwari ni Simon Kilate.
Ngoja. Kilate.
Halo? Halo?
Radio 47.
Karibu sana, hapa ndipo.
Unaongea na Don Diego ni kutoka Nandi.
Mbona mnyonge mnyonge hivi? Shabiki wa PSG?
Mbona mnyonge mnyonge?
Chelsea oye.
Chelsea oye!
Hey.
Kocha anasemaje?
Bana, nimeinua mkono juu, ndio mimi huyo.
Amesalimu amri.
Nimesalimu amri.
Ai, jibambe
Furahia sana bana.
kabisa.
Hey.
Unasemaje baba?
Anapongeza kipindi.
Asante.
Asante.
Asante sana.
Mi ni shabiki mgeni.
Okay.
Karibu sana kwa moyo mkunjufu.
Karibu, karibu sana, asante.
Asante sana.
Haya, anasema ujambo Hasani na Rocho Katela na Kwalanda. Mbona mkemee shabiki anayesema ukweli kuwa Harambee Stars hawatafika round of 16? It's upon them to prove us wrong. Nakuru inatizama. Anaitwa Mosoti.
Tuwe na imani kama Wakenya.
Thank you.
Ndio najua kwamba labda timu yetu huwezi zilinganisha na timu zingine, but kuwa na imani. Arafa inatoka maeneo ya Kariobangi North. Jamaa anasema K North.
KK North.
Arocho, salimia sana the team.
Yes.
I'm really really happy to see you guys. Kila siku nafuatilia hii show sababu mumechangamka na ndio educators. Anasema natizama na wife yangu, sisi kama SSOs. Unajua hawa ni wale security officers ambao wanajiandaa for CHAN. We are very ready for the CHAN. Otis Walwande, Kariobangi North. Anasema kituona tu wiki yake imeanza.
Anasikia vizuri.
Otis, salimia wife na tukutane viwanjani wakati wa CHAN. Mimi ni mwana Chelsea. Jana Rocho alisema PSG to the bank. Bank ilivunjwa na Chelsea.
Tulipiga.
Anaitwa Okisai Evans. Anasema ujue tulipiga PSG 3-0 juu ya letters yao ni 3, yani PSG.
Lazima bao tatu.
Ongelea signings za Chelsea ni moto sana. Yao Pedro na Delap wanaonyesha thamani.
Yes.